Kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe Yahweh. Yahweh, wewe Bwana haubadiliki Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki. Yahweh, tunakutukuza Mungu wetu. Wewe Bwana, wewe Bwana. Tanzania tunakuinua Bwana, watu wako tunakutukuza Yesu. UCC tunakuabudu Bwana, watu wako tunakutukuza Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe Yahweh. Yahweh. Msifuni. Wote mshangilie Bwana, shangilie Bwana, wote mshangilie Bwana. Tumekombolewa na damu ya Yesu, tumewekwa huru na Mwokozi wetu. Tumekombolewa na damu ya Yesu, tumewekwa huru na damu ya Yesu. Wote mshangilie Bwana, wote mshangilie Bwana, wote mshangilie Bwana, wote mshangilie Bwana. Imba, imba. Haleluya. Unastahili sifa Bwana, unastahili sifa Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunakutukuza Baba yetu. Haleluya. Sina cha kutumaini, ni damu ya Yesu tu peke yake. Haleluya. Cha kutumaini mimi sina, ni wewe Yesu, mwamba wangu na salama yangu. Haleluya. Cha kutumaini sina, cha kutumaini ila damu yake Bwana. Sina wema, sina wema, dhambi zangu, cha kutumaini sina, ila damu, sina wema, sina wema, dhambi zangu, kwake Yesu tunasimama kwako, ndiye mwamba, salama kwa Yesu, ndiye mwamba, mwamba, oh, ndiye mwamba, kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni Tosha. Damu yake na sadaka nategemea yote chini ya kiti Mwokozi wangu. Oh, kwake Yesu ndiye mwamba. Oh, ndiye mwamba. Ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu tunasimama kwako Bwana, hatuna Mungu mwingine, ni wewe salama yetu. Ndiye mwamba, mwamba, oh, ndiye mwamba salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nikivikwa haki, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki, nikivikwa haki yake Bwana, sina hofu mbele zake. Nikiitwa sina hofu, sina hofu, nikivikwa haki yake Bwana, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba, oh, ndiye mwamba. Jina lake Yesu tamu, hutupoza tena hamu. Jina lake Yesu tamu, hutupoza tena hamu. Hutuondolea, oh, hutuondolea, hutuondolea, hutuondolea. Roho iliyoumia chakula njani pia, roho iliyoumia, chakula njani pia, na tukichoka, jina la Yesu. Oh, raha tukichoka, raha tukichoka, jina lake tukichoka. Hallelujah. Jina.
Yesu ni uzima. Bwana, uzima kifoni. Oh, Bwana Yesu, uzima kifoni. Haleluya. Moyo wangu hauwezi ila sifa zangu hizi. Moyo wangu hauwezi kukusifu Bwana, ila sifa zangu hizi. Bwana zikubali, zikubali Bwana sifa zangu hizi. Bwana zikubali sifa zetu hizi. Bwana zikubali, zikubali sifa zetu Bwana. Oh, Bwana zikubali sifa zangu hizi zikubali. Na utakaponiita, huku kwako sitaacha, sitaacha kukusifu Bwana. Na utakaponiita, kuja kwako Bwana, huku kwako sitaacha kukusifu sana, sitaacha kukusifu Bwana. Bwana, kukusifu sana, sitaacha kukusifu Bwana. Kukusifu sana, sitaacha kukusifu Mfalme, kukuinua Bwana, sitaacha kukuinua Mfalme wa wafalme. Oh, kukuinua Bwana, sitaacha kukuabudu Bwana, sitaacha kuabudu, sitaacha kukuabudu Bwana, takuabudu milele yote Bwana. Oh, kukuabudu Bwana, sitaacha. Oh, kukuabudu Bwana, sitaacha. Oh, kukusifu Bwana, sitaacha kukusifu, kukusifu sana, sitaacha. Sitaacha kukusifu sana Bwana, sitaacha kukuabudu wewe, maana wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ramasaka ya tarabosa, pokea utukufu Bwana, pokea heshima, mfalme wa wafalme, unastahili peke yako. Ramasara.
Mwana kondoo aliyechinjwa. Sifa kwako Yesu Bwana wetu. Oh, haleluya. Haleluya. Sifa kwa Haleluya.
Baba yetu na Mungu wetu, tunarudisha heshima na ukuu na utukufu kwako unayestahili. Asante kwa kutuwezesha. Asante kwa utakaso wako. Asante Mfalme kwa nguvu na uweza utokao kwako ndani yetu. Asante kwa Roho wako mwema, Roho Mtakatifu atusaidiaye katika mambo yote. Hata sasa ametusaidia. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunafurahi kuwa pamoja nawe. Tunafurahi Mfalme kuinua mikono yetu na kukubariki wewe. Tunasema asante, heshima, adhama, ukuu na utukufu ni wako milele na milele. Baba Mtakatifu, tunapoliendea neno lako, tunaomba msaada wa Roho wako tena atusaidie kuweza kuona, kusikia na kuelewa na kupokea mema uliotuandalia ndani ya neno lako. Muumba mbingu na nchi, kwa neno lako tukajengwe, tukaponywe, tukatiwe nguvu, tukauishwe Bwana Mfalme, na kwa neno lako tukapiga hatua ya kuboreka katika kukuishia na kukutumikia wewe. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amina. Asante kwa makofi hayo. Tukiwa tumesimama sote, tukiwa tumesimama, inua mikono miwili kuelekea juu. Piga makofi ya heshima na shukrani kwa Bwana wetu Yesu. Asante kwa ushirikiano wako, ni kuombe ukae. Asante praise team. Karibu sana nyumbani mwa Baba yetu na Mungu wetu. Naomba tushikiane na viongozi, mashemasi wetu na wahudumu ambao watakuelekeza kwamba kaa mahali fulani, tufanye hivyo tuweze kukaa katika utulivu na amani tukishirikiana katika maneno ya Mungu. Nichukue nafasi kuwakaribisheni nyote katika nyumba ya Baba yetu na Mungu wetu. Karibu sana katika ibada ya kwanza. Tunafurahi kukuona kuwa na wewe katika ibada hii, wewe mshirika wa kanisa hili na wewe ambaye ni mgeni. Karibu sana. Tumwabudu Bwana Mungu wetu na tujifunze mema yatokaye kwake siku ya leo, na wewe unayetufuatia katika mtandao, tuende pamoja katika somo la leo. Namshukuru Mungu, tuna somo zuri sana la kutusaidia katika kumtumikia Mungu wetu, katika kumwishia Mungu wetu. Mungu ametujalia, tumekuwa na karibu wiki tatu za kuweka msingi mzuri kwamba yote tuyafanyayo na kumwishia kwetu kutokane na kumpenda kwetu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na pia na kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo tuna somo zuri sana, somo zuri sana linalotokana na upendo wa Bwana Mungu kwetu, alivyotupenda tukawa kama tulivyo hata asubuhi ya leo, na yeye ametufundisha kimtiririko kwamba na sisi tumpende kama alivyotupenda, kwa sababu ametuwezesha kwa Roho wake Mtakatifu kuweza kumpenda, na tusimpende tu kwa maneno bali kwa vitendo. Naye alitupenda sio kwa maneno bali kwa kutenda, hata akajimwaga nafsi yake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Chukua Biblia yako na daftari tafadhali, naamini uko tayari. Kichwa cha somo letu andika, kazi ya ufalme wa Mungu inaendelea. Kazi ya ufalme wa Mungu inafanyaje? Inaendelea, haijakoma. Bado tuko duniani, kazi ya ufalme wa Mungu wetu na Baba yetu inaendelea, na inaendelezwa na mimi na wewe. Tunao maongozi ya Bwana, ametuacha duniani kwa ajili ya kazi yake njema, haijakoma, inaendelea. Tutaangalia maandiko Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Alafu tutaangalia kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Tuanze na Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Jumapili iliyopita niwaomba kwamba tunapotangaza maandiko kwamba ni Mathayo 28, usianze na Mathayo, anza na 28, andika 18 mpaka 20 kwa sababu hutasahau Mathayo. Lakini hizi namba nyingine 28, 18 na 20 unaweza kuzisahau. Kwa hiyo anza na hizo namba, itakusaidia kuandika haraka. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 18 mpaka wa 20, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari ule wa 15 mpaka wa 20. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Tunaona kwamba katika Mathayo Bwana anawaagiza kuwafundisha. Kuwafundisha nani? Hao watakaohubiria wakaokoka, wawafundishe. Kwa hiyo kwa habari ya Marko anazungumza habari ya kwenda na kuhubiri, kupeleka Injili, kushuhudia, kugawa maandiko, kuweka mikutano mikubwa ya Injili, watu wapate kusikia maneno ya uzima, wapate kuokoka. Wakishaokoka, kwenye kitabu cha Mathayo anasema fanye kuwafundisha kuyashika yote niliyofundisha ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu tufanye, tuwaendee, tukishawapata fanye tuwalete ghalani, watunzwe, wafundishwe kweli ya neno la Mungu, alafu wajengwe, waimarike, wapate kuwa wazima katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa kazi inapofanyika, wanapohubiriwa wakaletwa nyumbani mwa Bwana, lazima pawepo na mahali ambapo pameandaliwa majengo au madarasa ya maeneo mazuri ambapo watakaa na kuweza kufundishwa. Lakini unapotoka nje ni hadhara. Tunapeleka habari njema katika nini? Katika hadhara au kushuhudia nyumba kwa nyumba. Tunawaendea huko waliko wenye dhambi. Ni kazi ya kanisa, ni kazi ya waliokoka ambao tuko duniani. Sasa jukumu hili Bwana Yesu aliwaachia kanisa lake. Kanisa ndio lime take off naanza pale Yerusalemu. Bwana Yesu afaje? Ameondoka, anawaachia kanisa lake haya majukumu. Bwana Yesu amekwenda wapi? Alikwenda mbinguni akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Na Bwana Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Kanisa ni mimi na wewe tuliokoka. Kwa hiyo Bwana Yesu nani? Ni kichwa, ni kiongozi. Maongozi yote na maelekezo yote yanafanya yanatoka kwake. Yuko wapi? Yuko mbinguni, analo jukumu maalum kwa ajili ya kanisa lake na ulimwengu mzima. Lakini kanisa lake hapa duniani ndiyo mwili wake, ndiyo watendaji wake, ndiyo mikono yake na ndiyo miguu yake. Miguu inafanyaje? Inakwenda, ni progress, inapiga hatua na kwenda mbele. Lakini mikono inafanyaje? Mikono inazalisha, mikono ni production, inazalisha vitu, inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu ni kwa ajili ya kwenda, tubaki mahali pamoja, tunashughulika hapa na pale, tunachakalika kwa njia gani? Kwa njia ya miguu. Lakini mikono inafanya inazalisha vitu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kanisa ni mwili wake hapa duniani, lakini ambaye ni kichwa cha mwili yuko wapi? Yuko mbinguni. Tuangalie maandiko wa Efeso sura ya kwanza. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 22. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka wa 23. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kanisa mwili wa nani? Mwili wa Kristo Yesu, ambaye nani? Ni kichwa cha kanisa. Liko wapi? Duniani. Yeye yuko wapi? Yuko mbinguni. Lakini sisi kichwa, yani yeye kichwa, sisi mwili wake, tunashirikiana, tunafanya kazi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maongozi yake yeye, na ametuachia Roho wake Mtakatifu atusaidie twende kama atakavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la pili kwamba sisi ni mwili wa Kristo Yesu, yeye ni kichwa. Tuangalie Wakolosai 1:17. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Anazungumza habari za Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyo na sifa, alivyotukuka, alivyo mkuu sana, ambavyo huwezi kumlinganisha na kitu chochote na yeyote na lolote, siku zote milele na milele. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Yesu nani? Ni kichwa cha kanisa. Mimi na wewe ndilo kanisa. Ili jengo ni jengo kwa ajili yetu sisi ambao ni kanisa. Tukiondoka linaweza kutumika kwa ajili ya matumizi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kanisa ni mimi na wewe, ni chombo chake cha kazi hapa duniani, na ana mpango kutumia chombo hiki kwa kazi njema aliyoianzisha hapa duniani. Kwa hiyo tumeshajifunza na tunaelewa kabisa kwamba Bwana anatupenda sana, pia Bwana ametuamini sana, pamoja na mapungufu tuliyonayo, lakini hapana mfano ametuamini sana, na pia Bwana ametuachia kazi, ya kazi ambayo inabidi tuifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuko peke yetu, tunaye msaidizi. Kazi ya Mungu huwezi kuifanya kama yako hajafanya, hajakusaidia. Tunawezeshwa, tunasaidiwa na Roho wake Mtakatifu ili kazi aliyoiacha ambayo amekusudia iendelee, akaliamini kanisa iweze kufanyika kikamilifu kama atakavyo yeye. Kwa hiyo tuna msaada wa Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi na yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kanisa hili la Agano Jipya, tuna kanisa la Agano la Kale. Lile kusanyiko la wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani inaitwa kanisa la Musa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Watu waliotengwa kwa ajili ya Bwana, kiongozi alikuwa nani? Ni Musa. Wanaelekea wapi? Wanaelekea Kanaani. Kwa hiyo hili kanisa la nani? La Musa wapi? Jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa walipokuwa nyikani au jangwani wakielekea Kanaani, katika nchi ya ahadi, sawa sawa na ahadi ya Bwana kwa baba zao akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ilifika mahala Bwana Mungu akataka wamjengee hema ya kukutania, nataka kukutana nao, akae katikati yao. Kwa hiyo alitaka vifaa, lakini Mungu ni mwajabu sana. Walipotoka kule Misri, Bwana Mungu aliwapa upendeleo kwa Wamisri. Walipata huo upendeleo, wakapata kibali kwa Wamisri. Ule usiku wanaondoka, usiku wa manane wanaondoka kule Misri, Bwana aliwafanya wawateke nyara wa Misri. Kila walichowaambia kwamba wawape, wakawapa mimali mingi sana, vitu vya thamani, fedha, dhahabu, nini, vitu vya thamani walivyotaka, hata miti, ngozi, nini, kila kitu walichohitaji, vitu vilivyohitajika, wakatoka na mimali mingi sana, kwa sababu karibu miaka 400 walitumika bila malipo yote, bila mshahara. Lakini ule usiku wakawateka nyara wa Misri, wakaondoka na mali zao, karibu mali mingi sana, sema mali zao zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipokuwa kule walikuwa maskini. Mtumwa huwa ni maskini, anamwangalia bwana wake, hana hili wala lile, lakini wanapoondoka wanaondoka kama matajiri wakubwa sana, wamesheni mimali. Kwa hiyo walipofika mahala fulani katika safari yao, Bwana Mungu akawa na kulihitajika nini? Vifaa vya aina mbalimbali. Na kwa sababu alishawapatia hivyo vitu wakitoka Misri, walikuwa na uwezo wa nini? Wa kutoa hivyo vitu. Sio kwa sababu walikuwa navyo, kuna siri ilikuwa mioyoni mwao. Moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Haijaanza leo, imeanza na watu hawa ambao Bwana Mungu amewafanya kuwa ubao kwetu, kuwa kielelezo, kutufundisha jinsi ya kusimama kumwishia Bwana, pia nafanyaje na kumtumikia kwa mali zetu, kwa kujitoa sisi wenyewe kwanza na mali zetu pia. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 35. Kutoka 35. Hawa watu waliitika vizuri, nimesoma nikafurahi sana. Kitabu cha Kutoka 35. Mstari wa 20 mpaka wa 22. Alafu nitasoma mstari wa 26, alafu nitakwenda mstari wa 29. 26 alafu 29. Ni Kutoka 35. Naanza 20. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Wakaja kila mtu ambaye, yani Musa amewaita akawapa maagizo ya Bwana. Bwana anataka nini? Kwa hiyo wakaondoka wakarudi wapi? Katika hema zao, katika maskani zao. Baada ya kufanya wakarudi, wakaitika mwito aliwaitia Musa. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Mstari wa 21. Mstari wa 22. Nao wakaja waume kwa wake wote walokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama Na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 26. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumtolea Bwana. Mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Wamefanya hivyo sio kwamba wameshurutishwa, wametishwa, wamelazimishwa. Kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mioyo ikifanya ikiwahimiza, mioyo inawahimiza. Lakini ni roho ya jinsi gani? Roho ya kupenda. Tuko pamoja wapendwa? Penda Bwana kwa moyo na kwa roho zao na kwa akili zao na kwa nguvu gani? Na kwa nguvu zao. Moyo unafanya unawahimiza. Himizo inatoka wapi? Moyoni. Maamuzi ya moyoni kumtolea Bwana. Lakini roho kwa jinsi gani? Roho njema yenye furaha ya kupenda na furahia kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii tamu sana. Moyo unafanya unahimiza kutoa vitu wanavyo kwa vile walivyo navyo. Alafu roho inafanya, roho inapenda kuachia. Nafanya wakaachia, wakatoa. Sasa tuangalie matokeo yake. Maana aliwataka watoe vitu mbalimbali. Kwa sababu gani? Alishawapa, walikuwa navyo. Haleluya. Hawaambii watoe kitu ambacho hawana, tunatoa kulingana na vile tulivyo navyo. Mungu ni mwaminifu, sio dhalimu. Na Mungu sio jambazi. Anatupenda sana kiasi cha kujimwaga msalabani. Tuangalie Kutoka 36 ule mstari wa 4 mpaka wa 7. Na watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na sasa wameshaanza kazi. Kuna watu wenye hekima na ufahamu na maarifa ambao walionekana kwamba wako sharp, wana roho juu yao, wanafanya kazi ndani yao kuweza kusimamia hiyo kazi. Walipokuwa wakifanya kazi watu wakaendelea kuleta. Sasa mstari wa 5, nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliiagiza ifanye. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu, yani tangazo likatoka katika ile kambi nzima. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote au makazi yao yote, wakisema wasifanye kazi tena mtu mume wala mke kwa ajili ya matoleo ya mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, walikuwa tayari kuendelea kuleta, lakini wahusika wasimamizi kwamba imetosha na kuzidi, hatuhitaji tena, imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ifani imetosha basi. Kwanza ilikuwa kwa amri fani ya kutoka na fani na kumtolea Bwana, lakini wakapima wakaona kwamba hapana, sasa imani imetosha. Waambie watu wale wasiendelee. Stop. Haleluya. Stop, imetosha. Msiendelee tafadhali. Mmetoa na fanye na kuzidi. Walikuwa wanatoa kila siku, kila siku, kila siku. Nikatoa mpaka fani ikazi. Kwa sababu gani? Walimpenda Mungu wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Walimjua, walikumbuka ukombozi ambao Bwana Mungu amewafanyia, kuwatoa katika mkono wa hatari wa Farao na kuwavusha katika mambo hayo yote. Amewa maintain, amewatunza wakiwa jangwani miaka yote hiyo, na mimali walitoka nayo sio kwa sababu wao walikuwa na uwezo kupata, ni Mungu amefanya, amewafungulia mlango wakapata mimali yote hiyo. Haleluya. Kwa hiyo walijua kwamba wao kama si Mungu asingeweza kufanya kutoka katika mkono wa Farao, na mali walizonazo ni Mungu kawafungulia mlango. Ni Mungu yupi? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Walipolia, wakaomba, wakasii, wakaeleza matakwa yao na mateso yao. Aliwainulia mtumishi wake Musa aende kuwatoa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alifanyaje? Walimjua, walimpenda, wakamtolea. Hii nzuri sana, mfano huu au kielezo hiki au fundisho hili nimelipenda sana. Watu wa Agano la Kale wakatambua, wakazingatia, wakatendea kazi kile ambacho Mungu fanya amewatendea, wakaitika katika upendo, wakampendeza Bwana Mungu wao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini yule Musa alifurahi sana kwamba na watu wazuri inasonga mbele, inaendelea. Wahusika ni mimi na wewe. Kwa habari ya maskani walihusika ni kanisa la wapi? La Musa jangwani ndio waliohusika kufanya, sio malaika wa mbinguni, bali nani? Ni hawa wana wa Israeli ndio waliohusika, na kazi ikafanyika. Hema ya kukutania ikajengwa ikasimama na Mungu akatukuzwa. Sasa tuangalie pia mfano mwingine. Twende Agano Jipya. Kuna watakatifu wa makanisa ya Makedonia, na kwenyewe kulitokea hitaji. Paulo akaliona ile hitaji, akapeleka taarifa kwa makanisa yote yaliyokuwepo sehemu zile. Sasa hawa Makedonia walikuwa karibu na makanisa ya kule Korinto, lakini hawa ni Makedonia. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8. Nao ni watu wazuri sana katika kumpenda Bwana, kumtolea Bwana. Unaweza kusema kwamba hao walitoa kwa sababu walikuwa na vingi. Bwana Mungu alikuwa pa vitu vingi sana. Tuangalie na hao ambao kwa sifa ni kama hawakupaswa kutoa, lakini kwa sababu walimpenda Bwana fanye, walijihimu, walijitia nguvu, wakamtolea Bwana katika ule umaskini na uhitaji, pamoja na mateso makali waliokuwa nayo, dhiki, lakini wafanye, walithubutu kumtolea Bwana. Hata Paulo alijaribiwa kuwazuia wao wafanye wasitoe, yatoe makanisa mengine kisi ya Makedonia, kwa sababu ya hali waliokuwa nayo, mambo walikuwa wanapitia. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nao walifanya vizuri sana, nimewafurahia watu hawa. Lakini utaona kwamba sifa au criteria wanayokuwa nayo ni kama ile ile ya wana wa Israeli wakiwa jangwani. Hicho hicho kitu fani kiliwaongoza wakafanya vizuri pamoja na hali waliokuwa nayo kimaisha. Nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7, Wakorinto wa pili sura ya 8. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, yani mateso mengi, wingi wa furaha yao na umaskini. Katika dhiki walikuwa nini? Na furaha. Wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi, sio mchache, ni mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Wanakuwa wakarimu katika nini? Katika umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hufikiria kwamba watakuwa wakarimu kwa sababu wanavyo vitu au ni maskini kama hawana, lakini bado wana nini? Wana moyo wa ukarimu. Moyo wa ukarimu ni wa muhimu sana kutuingiza katika nini? Kumtolea Bwana Mungu wetu. Mstari wa 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii, sio kuomba na kusii, kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Tito alikuwa ameaminiwa kupita makanisa akikusanya hizi sadaka kwa ajili ya hitaji iliyokuwepo pale Yerusalemu, kwa sababu njaa ilikuwa imepiga pale Yerusalemu, watakatifu wako kwenye uhitaji wa nini? Wa chakula. Kwa hiyo hali yao ni mbaya. Lakini hili kanisa la Yerusalemu lilikuwa limefanya, limepeleka watendakazi karibu maeneo yote. Kwa hiyo walikuwa wanatoka wapi? Pale Yerusalemu. Kwa hiyo walikuwa wamewapandia mambo mazuri ya rohoni, wakaokoka. Sasa wana nini? Wana uhitaji wa mwili kwa habari ya nini? Ya kula na kunywa na mavazi. Sasa walipopeleka taarifa kwa makanisa ambayo walitoka Yerusalemu kwenda kuyafungua kwamba Bwana, huko tulikotoka, huko makao makuu Yerusalemu, hali ni mbaya, watakatifu kula ni kazi, kunywa ni kazi, kuna namna ya kuishi, hali ni ngumu. Hayo makanisa yakaanza kufanya, Paulo akaweka mpangilio watoe sadaka au changizo kwenda kusaidia kanisa la Yerusalemu. Tumeona wapendwa, wasaidie watakatifu walioko wapi? Kule Yerusalemu au kule Palestina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na hao waliposikia hii habari ikawafikia, lakini hali yao inaonekana kwamba ni ngumu kwa sababu wako ni mateso. Maana ndio maana nini? Ya dhiki, dhiki nyingi, mateso mengi. Bwana asifiwe sana. Vitu walivyo navyo hali yao anasema ni maskini, lakini Katika mateso yao nini? Wamejaa furaha watu. Ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo Paulo alijaribiwa kuambia kwamba ninyi bwana, kwa hali yenu tunawaelewa kabisa, mnahitaji msaada, mna kibano cha maisha, kibano cha uhitaji, kibano cha mateso, kibano cha vurugu, na kama maisha yao yalivurugika hapa na pale baada ya kuokoka kwa Bwana Yesu maisha yao. Watu wa zamani hao walipokuwa na wokovu walikumbana na vitu vingi sana. Wengine wakanyang'anywa mali zao, wakanyang'anywa urithi wao, biashara zao zikaharibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipitia dhiki au mateso mengi kwa sababu gani? Ya wokovu. Walikuwa ni watu wanaabudu miungu, lakini baada ya kumgeukia Mungu wa kweli wakapitia kipindi kigumu. Paulo anasema kwamba ninyi makanisa ya Makedonia, hapana, acheni, watatoa wengine. Wakasema hapana, tunataka kushiriki neema hii. Kwetu ni neema, tuko tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu walikuwa navyo vingi sana. Hii neema ifanye imewatokea. Mioyo yao hii radhi, wanapenda, wanafurahia kwamba hawa watu wamefanya, wametupandia ya rohoni, fanye tuwapandie wapi? Ya mwilini. Ni zamu yetu sisi fanye kufanya hivyo hivyo tulivyo, tutatoa. Hatuwezi kukosa kitu gani cha kumtolea Mungu wetu. Maana unajua kwamba wakifanya hivyo wanamtumikia Mungu wao, muokozi wao aliyewaokoa, akawaponya, akawafungua katika utumwa wa kumtumikia miungu, kumtumikia ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafurahi kufanya hivyo, pamoja na kwamba wanaonekana kama vile hawana kitu, lakini wako tayari. Utajiri sio kuwa na vitu vingi ulivyo navyo. Tumeona wapendwa, utajiri ni nini? Ni moyo kuridhika, moyo kutosheka na kuwa tayari kumtumikia Mungu kwa hali hiyo. Huyo ni utajiri mkubwa sana. Utajiri hautokani na kuwa na vitu vya nje. Ni nini? Unatoka wapi? Huku ndani, kutambua Mungu mpaji wa vyote ulivyo navyo. Haleluya. Mungu ndiye utoshelevu wetu, kwamba aweza kunitosheza hata katika hali ya namna hii. Mtoshelevu wangu sio pesa, sio mali, sio vitu vya hapa na pale. Nini? Ni Mungu ndani yangu, mpaji wa vyote nilivyo navyo. Kwa hiyo mimi nani? Ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikihitaji napata nini? Napata hitaji langu. Sio mpaka nishene vitu vingi. Hapana, nina utoshelevu. Na kwa hitaji fanye nakipata. Kwa hiyo pamoja na umaskini walionekana nao kwa nje, lakini walikuwa matajiri wa nini? Wa ukarimu. Haleluya. Wa kumpenda Bwana na kuipenda kazi yake na kuthamini. Haleluya. Wakati mwingine watu wanauliza maskini waambie kwamba usitoe Bwana, una kitu. Wewe ni maskini usitoe. Ni kitu kibaya sana. Hata toka hapo, hata piga hatua. Lakini kukubali kuachia, moyo unauma, lakini ukafurahi kukubali kuachia, nafungua ni nafungua mlango fanya wa kupokea. Lakini ukiendelea kumzuia asitoe, hatapokea, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Ukitaka kupata lazima ufanye utoe. Ukifunga utafunguliwa, lakini ukifungua fanye na unafanya unafunguliwa. Achia na Mungu fanye atakuachia. Wewe mwachie Mungu apokee, na utafanyaje? Ataachia vije kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sasa hiyo dhiki waliokuwa nayo na mateso waliokuwa nayo, mateso makali sana ikuwazuia. Umaskini waliokuwa nao haukuwazuia. Walikuwa na neema. Ikafanya kazi juu yao. Neema ni msaada wa Mungu kufanya yale ambayo kwa kawaida asingewezekana. Kwa hiyo ikafanya yakawezekana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Pia watu hao wana siri ndani yao. Walikuwa na nini? Na utajiri wa ukarimu. Walikuwa wakarimu. Sasa kuna kitu ambacho Paulo anakisema katika maneno haya kwa Roho Mtakatifu. Walifanya hivi kwa jinsi gani? Zaidi ya uwezo wao. Hawa wana Israeli walitoa kulingana nini? Na uwezo waliokuwa nao. Lakini hawa wanatoa nini? Zaidi ya uwezo wao. Yaani kama kwaje wanajimaliza. Kama vikisha fanya viishe. Lakini watakatifu wa Yerusalemu fanya wapate mahitaji yao zaidi ya uwezo wao. Tena wakafanya sio kwa kulazimishwa, kupigiwa debe sana, kusiiwa sana, kutiishwa sana. Hata kama ningekuwa nasema utoaji mpaka niseme jasho nitoke, nipige na magoti nigaregare, toa mtolee Bwana. Haikufanyika hivyo. Walisikia taarifa wakati kutoa mioyo na mpenda Mungu. Mioyo inajali kazi ya Bwana. Mioyo inataka kazi ya Mungu fanye isonge mbele zaidi ya uwezo wao, kwa hiari. Wanafanyaje? Wanachangamkia fursa ya kumtolea Mungu ambayo iko mbele zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo alipotaka kuwazuia wakaomba, sio kuomba nakusihi, jamani tuacheni. Mtume Paulo turuhusuni tutoe, hii kwetu ni fursa. Tunataka kutoa hivi tulivyo, tutatoa. Msituzuie. Tunacho cha kutoa. Anasema kwamba naona hamna Bwana, umaskini umekuwa mwingi, mateso ni mengi, mmevurugika, mambo yamekwenda vibaya katika maisha yenu. Hivi na naomba mbaki na mvile vinavyofanya viwasaidie. Sema tuacheni. Tunajua tunafanya tunalolifanya. Kwa hiyo wakaomba na kusihi.
Kwa hiyo Paulo na huruma zake akasema, akamwambia Tito, Tito, sasa nafaje na kuamuru fanye, usiwazuilie. Nenda uchukue sadaka zao ziende wapi? Ziende Yerusalemu. Maana Tito alikuwa mfaji amechaguliwa kwa sababu ya uaminifu na lile kundi lake, wakusanye alafu apeleke changizo wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siri yao ni nini? Siri yao tunaambiwa kwamba fanye, walitangulia kujitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana. Mtu akitangulia kutoa nafsi yake kwa Bwana, hata mali zake hatazuia. Kwa sababu anatambua toka undani wa moyo wake, mimi sio mali yangu tena, mali ya nani? Mali ya Bwana. Mimi na Bwana nimejiachia kwake, na mali zangu kwa nani? Kwa Bwana. Wacha kazi ya Bwana fanye ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Lakini mtu kama atajitoa nafsi yake kwa Bwana ni kazi. Na Bwana Yesu kutokuwa safanye, alimwaga nafsi yake msalabani akajimaliza, sadaka ya kuteketezwa. Na akasema hivyo hivyo, penda nini? Alafu mpende nani? Bwana Mungu wako kwanza. Kwa jinsi gani? Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na nini? Na nguvu zako. Mtu huyu anapoamua kufanya hivyo, akajitoa nafsi yake kwa Bwana, atazuilia sadaka yote mbele za Mungu na atafanya vizuri, kwa sababu alishajitoa mwenyewe. Vingine ni kitu gani? Mali tulizo nazo huwezi kulinganisha nini na thamani ya nafsi ya mwanadamu. Sasa akitangulia mwenyewe kuingia kwenye kikapu, chombo cha sadaka, na hivi vitu vingine vitawale, lazima viingie kwenye laini, kwa sababu ameshajitoa mwenyewe. Muulize jirani yako, mwambie naona mtu wa ajabu asubuhi ambaye alishaamua zamani kutoa nafsi yake kwa Bwana. Mwambie jirani yako, mwambie naangalia mtu wa ajabu sana ambaye alishaamua toka zamani kuitoa nafsi yake kwa Bwana. Kwa hiyo utoaji hauna shida. Utoaji unakuwa shida, inakuwa songo mbingo, kazi ngumu sana kwa mtu ambaye amefanya hajatoa nafsi yake. Akishaitoa nafsi yake afikiri mara mbili matatu, anapanga vizuri, anamtolea Mungu wake vizuri, anapiga mahesabu yake sawa sawa, na anatoa vizuri kwa furaha, kwa ukarimu, akimsifu na kumtukuza Mungu wake na kumwabudu Bwana Mungu wake kwa mali zake pia. Haleluya, haleluya! Tuna somo zuri asubuhi ya leo, jambo zuri la kuamua na kutumika na kunyosha mikono yetu kaifanya kazi ya Bwana kwa furaha kabisa. Huyu Mungu wetu atupe nini? Hii fursa ya kumpa Mungu. Unaweza kumpa Mungu wewe, lakini Bwana Mungu amefanya, ametupa nafasi ya ajabu sana kwamba ni jaribu, tola yeye uone kama fanye hata kutokea. Ni mlango wa ajabu sana ambao Mungu ametupa. Ametupa vitu, alafu anasemaje? Nitolee. Anapima nini? Ni moyo, sio wingi wa vitu. Ni nini? Moyo. Umekaaje mbele za Mungu? Moyo umejiachiaje? Huu moyo umebeba nini kwa habari ya Bwana? Unamwonaje Bwana? Mioyo yetu ikikaa vizuri tutafanya vizuri sana. Lakini mioyo yetu ikikaa tenge tunafanya vitu ambavyo havieleweki. Na wala Mungu hatuelewi. Lakini mioyo yetu ikikaa vizuri na Bwana tutafanya vizuri sana. Mpaka na wewe utafanya, utafurahi. Wana wa Israeli fani walifurahi jangwani, walitoa mpaka kusema kwamba imetosha, full stop, msiendelee kutoa. Sasa siri yao ilikuwa ni nini? Ilikuwa kwamba nafsi zao walitangulia kuzitoa kwa Bwana. Kwa sababu gani? Walimjua Bwana, walimpenda, wakamtolea. Na neema ya Bwana ilikuwa wapi? Ilikuwa juu yao. Na sisi tuliokoka tunayo neema. Kila siku watu na nini? Neema juu ya neema, neema juu ya nini? Juu ya neema. Bila neema ya Mungu huwezi kufanya jambo lolote lililo jema la kumpendeza Bwana Mungu wetu. Neema ya Mungu utuwezeshe katika mambo yote. Watu tunahitaji neema juu ya neema. Na hata asubuhi ya leo neema iko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimjua mkombozi wao aliyewakomboa mikononi mwa Ibilisi, akawaweka uhuru. Sasa Paulo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu ametupa maelekezo katika neno kwa habari ya utoaji wetu. Maelekezo na kanuni nzuri tunapotoa tutoeje. Alikuwa anaendelea kuyafundisha makanisa na kuwapa maelekezo jinsi ya kusimama na kutoa ili sadaka itoke sadaka nzuri yenye kuupendeza moyo wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 6. Zamani sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9. Tunaona kuna maelekezo na kanuni jinsi ya kumtolea Mungu. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kwa hiyo tutoapo ni kama tuange, kama tunapanda. Tunapanda wapi? Shambani mwake Mungu. Kuna udongo mahali tunapanda. Haya ni mambo ya rohoni. Lakini Paulo anafanya anayafunua kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Tunapotoa Mungu anafanya anaangalia mioyo, inalalamika, inanungunika, imesinyaa, au kuna ukarimu na furaha na kupenda na kushangilia. Kwa hiyo Mungu angalie sadaka sana, angalia nini? Moyo unaoachia sadaka hiyo umekaaje? Huyu mtu anaitoa ahadi hiyo, moyo wake umekaaje? Unanungunika, unalalamika, unapiga kelele za kushindana. Moyo ni msingi sana. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Tuishie hapo. Kwa hiyo si kupoteza, lakini kwa macho ya kawaida ya asili ya mwanadamu naona kwamba nifaje, umepoteza, unatupa. Ingefanya hiki, ingejenga pale, ingenunua shamba pale, ingeongeza mifugo pale, ingeongeza labda kuku wa nyama au kuku wa mayai, nimeongeza labda kuongeza banda la kuku au banda la mbuzi, Ungenunua labda ng'ombe wa maziwa, labda ungejenga vibanda pale, ukawakodisha wale wapangaji pale kwa sadaka hiyo, kwa pesa hiyo, ingefanya hiki na hiki. Kama fanya unapoteza kwa mahesabu ya kibinadamu, lakini kwa Mungu upotezi, unapanda. Tumeelewana pendwa? Unapanda. Katika akili ya kawaida ya asili yetu tunaona kwamba fanye unapungukiwa, kama utaishiwa, kama unaelekea kubaya, kama una akili baada ya kufanya hiki na hiki na hiki vitu ya kuona fanye, unamtolea Mungu, unamtolea Mungu, unaachia, unaachia, unaachia tu. Si kweli. Vitamani urudi. Tunapanda katika udongo mzuri. Kazi ya Bwana wa nini? Ni udongo mzuri. Alimradi wewe ni kwa wakati wake sawa sawa na nini? Na mapenzi. Unapanda kwenye nini? Udongo mzuri. Kwa hiyo kanuni tunaambiwa kwamba tunapotoa kanuni yake ipo nafanya, unapanda unafanya, utavuna lini? Mungu anajua na wewe utaona matokeo katika maisha yako. Tumeelewana wapendwa? Utaona tu. Jina Bwana libarikiwe sana. Shamba lake ni nini? Yaani ambalo lina udongo mzuri. Mbele yetu kuna nini? Kuna injili. Mbele yetu kuna nini? Kuna jengo lake hili la ibada. Vyote vinamhusu nani? Mungu. Nasi toka tumekuwepo hapa karibu miaka ya kuzidi karibu miaka 10, tulishaamua tunafanyaje? Tunajenga na nyingine fanyaje? Inasonga mbele. Akisimami kitu, ujenzi unaendelea na nyingine fanyaje? Inasonga mbele. Kwa hiyo kumtolea Bwana kwa habari ya kazi yake ya injili ni udongo mzuri. Pia kumtolea Bwana kwa habari ya kumaliza jengo hili nini? Ni udongo mzuri. Tumeelewana wapendwa? Vyote ni vya nani? Ni vya Bwana, vinakwenda sambamba. Na tunaweza kabisa tukiamua kwa mioyo ya ukarimu, tunaweza kabisa tukabana hapa na pale, tukatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana ikasonga mbele, kwa sababu kazi ya ufalme fanye inasonga mbele au inaendelea. Mimi na wewe ndio wahusika, ndio mwili wake, ndio kanisa lake. Tuko wapi? Duniani. Kichwa yuko wapi? Yuko mbinguni. Ametuamini na anajua tunaweza, na kila mtu anajua akiba yake ya jinsi alivyo na mapato yake anayajua. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana tukafanya kazi hii, jengo likaendelea kumalizika vizuri, na maeneo ambayo ni ya msingi kushughulikiwa yakashughulikiwa, na injili ikafanya, injili ikasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kunahitajika nini? Ninaposema injili kwamba ni udongo mzuri, injili ni moyo wa Bwana Mungu wetu. Ndio moyo wake. Usije ukasahau, ni moyo wake. Aliacha vyote mbinguni akaja duniani ili kuwaendea wale ambao wako dhambini wapate kufanya kuja, kwa sababu anafanya, anawapenda, hapendi dhambi, lakini wenye dhambi anawapenda ili waje kwake, waachane na dhambi, wawe wake, wamuishie na kumtumikia. Kwa hiyo injili ni nini? Ni udongo mzuri sana. Lakini watu hao wakishaokoka kama tulivyoanza, wawe wanafunzi, wafundishwe. Katika kufundishwa huko wamfananie Bwana wetu Yesu Kristo, wapeleke taarifa kwa wengine, wawalete wengine. Lakini hawezi kuleta wengine kwa mafanikio kama fanye hawajafundishwa kubadilika. Neno la Mungu fanye uwageuza. Tunapoweka kwenye darasa wakafundishwa, wanageuzwa nia zao, maisha yao yanageuzwa, wanamfanania Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawe wanafunzi wake, watembee kama alivyotembea, waenende kama alivyoenenda, watumike kama alivyotumika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wawe ni ushuhuda hata kwa maisha yao na neno lao kutoka vinywani mwao. Kwa hiyo tunafanya, tunakwenda tunawahubiria, tukiwapata lazima wawepo na nini? Mahali pa kuwaleta, madarasa, majengo, mahali pa kuwaweka na kuwatunza na kuwahudumia, wapate elimu sahihi ya kumwishia na kumtumikia Bwana Mungu wetu. Haleluya. Enendeni wafanye kuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hatutawapeleka chini ya vivuli vya minazi na miembe na mikorosho. Na ole wako hapa Dar es Salaam, hatuna miti ya namna hiyo hapa. Wameshaikatakata yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko mikoani hamna. Kuna mbiu kwamba tupande miti kwa sababu wamekatakata miti wafanye, wanachoma mikaa wanaleta napeleka mjini. Peleka hiyo mikaa. Hiyo misitu haipo. Lazima tuwe nani? Na majengo mazuri mahali pa kuwaweka watu wafanye, wahudumiwe, wafundishwe. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi. Kichwa yuko wapi? Kichwa yuko mbinguni. Ile agizo bado lipo limesimama pale. Enendeni wafanye kuwa nini? Wanafunzi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, tupo pamoja asubuhi ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tupungiane hewani. Tuko duniani kwa ajili ya hayo. Tuko Tanzania kwa ajili ya hayo. Tuko Dar es Salaam Ubungo kwa ajili ya hii. Inatuhusu sisi sote. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kazi ya Bwana haifanyi, haisimami. Kwa hiyo kunahitajika nini? Kunahitajika moyo mkunjufu usiosinyaa katika kumtolea Bwana. Kuna wengine ukianza kuzungumza utoaji, wanaanza kukasirika, wanaweka ndita, wanaanza kusonya kwamba la, mambo yamesharibika sasa. Wameanza tena. Toa, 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 toa. Moyo mbovu. Lakini moyo mzuri unaosimama na Bwana unafurahi kwamba hapa kuna nini? Kuna fursa. Na fursa inayoje? Tunaichangamkia ipasavyo kumtolea Bwana. Na tunamtolea kwa sababu gani? Tunamjua ni mkombozi wetu, ametuokoa, ametutoa katika vifungo vya ibilisi. Sisi ni mwili wake hapa duniani. Hapa UCC ni kichwa, yuko mbinguni. UCC ni nini? Sisi UCC ni chombo chake kwa ajili ya kazi yake Bwana, kama tulivyoangalia katika maandiko ya Mathayo pamoja na Marko. Alafu sisi wenyewe ni mali yake, na vyote tulivyo navyo ni nini? Ni mali yake. Sisi wenyewe kwanza ni mali yake, na vyote tulivyo navyo ni nini? Ni mali yake Bwana. Tutamtolea vizuri kwa kupenda na kwa furaha, kazi yake fanye isonge mbele. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tunapomaliza niseme hivi, tukirudi huko nyuma, Israeli walipokuwa jangwani walifanya vizuri, wakajenga hema ya kukutania, maskani ya Bwana. Tunaangalia makanisa ya Makedonia, nao walifanya vizuri, wakapeleka msaada wapi? Msaada Yerusalemu, pamoja na waliokuwa nayo. Kwa hiyo tumeangalia hawa walikuwa na mimali mingi, hawa walikuwa maskini, lakini wote wafanye walithubutu wakafanya kitu. Na rekodi yao iko wapi? Taarifa iko wapi? Kwenye Biblia, neno la Mungu. Nikutie moyo asubuhi ya leo, usishindwe na kitu chochote asubuhi ya leo. Ukimpenda Bwana utathubutu, utafanya kitu kwa moyo mweupe, kwamba Bwana unanijua, unaniona, unanielewa, na mipango yangu nilionayo sitakosa kukutolea wewe. Kwa sababu gani? Ninakujua, ninakupenda, nitakutolea kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote. Haleluya. Makedonia walifanya hivyo pamoja na umaskini. Kwa sababu gani? Waliona Bwana kwanza, sio mambo zao na mipango yao. Bwana kwanza. Wangeanza kujihurumia hiki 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 na uhitaji wasingetoa, lakini Bwana kwanza. Inaweza ikasubiri, inaweza ikasubiri, inaweza ikasubiri. Bwana kwanza. Tumeona wapendwa, Bwana kwanza. Kama Bwana ni wa kwanza, mtangulizeni yeye kwanza, mpeni nafasi ya kwanza. Piga mahesabu mazuri kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana, ili kazi yake fanye isisimame, isonge mbele, na wakati wake ni huu, majira yake ni haya, yamefika, tupate kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tumeelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, umwema kwa nakupenda. Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, umwema kwangu. Naposema hivi, sisi viongozi tumekusanyika jana, wachungaji, wazee wa kanisa na mashemasi, na wasimama katika ofisi ya ukuhani wa nyumba hii, tukakaa tukaangalia maneno ya Mungu, tukamwona Yoshua alipokuwa anaongoza wana wa Israeli kuvuka kuelekea Yordani, kuelekea Kanaani, walikuwa na Yordani katikati yao, inabidi fani wavuke.
Tukaona kwamba katika kuvuka makuhani walitangulia, ofisi ya ukuhani ilitangulia, wakabeba sanduku la agano, wakawa ni wa kwanza kukanyaga maji sawa sana agizo nani? Agizo la Bwana. Nyayo zao fanye zikazama ndani ya maji. Yale maji yalikuwa ni sio madogo, makubwa, wale ambao tunakumbuka kisa kile. Lakini walipokanyaga kwa agizo la Bwana, yale maji ambayo yalikuwa yanatiririka fanye yakakoma kutokea kule mbali, yakatengeneza kama kimlima au kichuguu kikubwa sana, na huku chini katiririka mpaka mwisho wapi? Pakawa pakavu. Kwa hiyo makuhani wakasimama katika hayo maji, maji yakakauka, pakawa pakavu, wana wa Israeli wakapita. Lakini hawa makuhani walitangulia kukanyaga maji na wakasubiri, wakisha kwamba wana wa Israeli wafanye, wana wa Israeli wanavuka wote, wao wakavuka ni wakiwa ni wa mwisho. Kwa hiyo sisi jana tumefanya uamuzi huo, tumetangulia tukayapima maji tukayaona jinsi yalivyo, tukasema kwamba tunatangulia fanya kukanyaga, wachungaji tukakanyaga, wazee wa kanisa wakakanyaga pale ndani, halafu na masharti kwa fani wakakanyaga, sema kwamba tunalibeba sanduku la Bwana fanye, tunavuka kwa habari ya injili, tunavuka kwa habari ya lengo tufanye, tunavuka, hakuna kurudi nyuma. Haleluya! Na katika maamuzi ya jana ikatoka sadaka mzuri kutoka kwa watu wako, kwa viongozi hawa, milioni 72 tumeahidi jana. Tumefanya hivi kwa sababu gani? Tunamjua Bwana, tunampenda Bwana, tumemtolea Bwana na tumeamua kufanya kuvuka. Injili haisimami na jengo halisimami. Tunataka tufungue jengo mwaka huu, lakini kuna mambo ya msingi ya kuangalia ambayo tumeona kwamba bila hayo hatuwezi kufungua jengo. Tunaonekana kwamba ni kama wapuuzi humu kichwani, lakini sio wapuuzi. Huwezi kuita watu wakati vyoo kule, unafahamu jinsi hali ya vyoo jinsi ilivyo kwa wanawake na wanaume, hali sio nzuri. Humu ndani mwangu unatusumbua, kule nje kule madimbu hapa na pale, ningetaka tuweke vizuri level, ningetaka vizuri. Kuna maeneo ya kumalizia hapa juu, tukasema kwamba hayo ni ya msingi tuyamalize. Tukimwita askofu mkuu na baraza lake na maongozi mengine ya jimbo na section, wakute mahali pameboreka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukasema kwamba hawa watu wana akili mzuri, wanatumia akili zao ipasavyo. Tukasema kwamba mwaka huu lazima iwe, mwaka huu itajulikana, hakuna kurudi nyuma, hakuna kusimama, na injili ivume. Tunakuwa na mikutano 10 ya injili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuna kitu kizuri, habari nzuri, kazi ya Bwana inasonga mbele. Akisimami kitu, mimi na wewe ni wadau wake, mimi na wewe ni watenda kazi na Bwana, mimi na wewe tumeamua injili hadi inasonga mbele, jengo linaisha, tunafungua moto na waka UCC. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa baada ya kusema hayo, kuna ndugu ambao tumewaandaa watusaidie kutupa picha, tuone vizuri, tuelewe vizuri, ili katika kumtolea tumtolee Bwana Mungu kwa maamuzi mazuri. Lakini njia ya kuendea jambo hili ni hiyo ambayo nimekufundisheni, moyo wa kumpenda Bwana, moyo wa kuhimiza na unafanya ya kumpenda Bwana. Tumpende Bwana kwa jinsi gani? Kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na nini na nguvu zetu zote. Tukashikamana, mambo yanawezekana, itakuwa. Na kwa kushikamana kwa Yesu kufanya kazi ya Bwana sio jambo la kuwa, ni kuhimizana na kukumbushana. Tutirike katika mtiririko mzuri, na mwaka huu tufanye kwa kuboreka zaidi. Haleluya. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mzee wetu wa kanisa Profesa Sisti Mramba aweze kuendelea na programu ambayo iko mbele zetu. Karibu sana.